Wakati wa kuithaminisha hiyo Pi Network. Kwa hivyo kaeni tayari, niwaambie, osha begi lako, andaa passport yako, kipindi kizuri kinakaribia. Hujambo na karibu katika idhaa ya TAM Media. Mimi ni wako Hamid Al-Haithami. Kama ilivyo ada ya TAM Media, tunakuletea vitu vitamu zaidi kila siku, kila kukicha. Leo ninataka kuzungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na Pi Network. Kumekuwa na gumzo kubwa sana, watu wakiwa na taharuki iliyojaa mioyoni mwao na kupata shida kujua ni nani na nani atakwenda kuingia katika Open Network. 2024 ndiyo mwaka ambao unatarajiwa kwa asilimia 95.5 kuwa Open Network inakwenda kutokea ndani ya mwaka huu. Sasa kumekuwa na maneno mengi ambayo yanakwenda kutia ukakasi kwa wale pioneers ambao wametumia muda wao mwingi kukusanya na kuchimba Pi Network. Wako na coin kadhaa. Watu wanasema ndani ya watu milioni 60, watu milioni 10 pekee ndio watakwenda kuingia Open Network. Ninataka kuzungumza mambo kadhaa ili niwaweke watu sawa juu ya swala hili. Kwanza tuje kwenye Open Mainnet. Kulingana na kauli ya mkurugenzi mkuu Mr. Nicolas Kokkalis, anasema ya kwamba Open Mainnet tayari imeshatokea tangu 2021. Mnamo mwaka 2018 kuelekea 2019 Pi Network ilikwenda kuanzishwa. 2019 watu wakaanza kumine Pi kupitia simu zao za mkononi. 2021 Open Mainnet ikaanza kufunguliwa, na kwa mujibu wa Kokkalis anasema Open Mainnet imeenda kwa design mbili, yani session mbili. Open Mainnet iko katika session ya kwanza ambayo tunaita Enclosed Mainnet ama Enclosed Network, na mainnet ya pili tunaita Open Network. Sasa Open Mainnet ya Enclosed Mainnet tayari ilishatokea tangu 2021, na hii ni kulingana pale muda uliofika wa watu kukubaliwa KYC zao mnamo mwaka 2021 na baadhi ya watu kupata migration ya Pi zao kutoka katika mifuko yao na kuingia katika mikoba ya available balance. Kupitia hapo 2021 Enclosed Mainnet ikawa iko tayari kwa session ya kwanza ya Open Mainnet. Watu wakawa wako tayari kuzitumia Pi zao katika blockchain ya Enclosed Mainnet. Hii ina maana moja tu ya kwamba blockchain ya Enclosed Mainnet itakuwa ndani ya Pi Network na haitachanganyikana na blockchain ya currency, I mean ya cryptocurrency yoyote. Kwa maana ndani ya Open Mainnet ya Enclosed Mainnet watu watakwenda kutumia Pi zao kufanya manunuzi ambayo tumewahi kuyafanya katika barter trade mbalimbali, katika nchi mbalimbali, sehemu mbalimbali. Ndani ya Enclosed Mainnet blockchain ya Pi to Pi ndiyo itakuwa inafanya kazi. Lakini tukija katika session ya pili, hii ni ya Open Mainnet ambayo ni Open Network watu wengi tunaitarajia ndani ya mwaka huu wa 2021. Niseme tu ya kwamba uwezekano wa Open Network 2024 ni mkubwa zaidi kuliko ilivyo kawaida. Tumeona katika miaka kadhaa iliyopita ya kwamba network imekuwa ikitarajiwa kufunguliwa katika Pi Today mbalimbali za za Pi Network, lakini imekuwa haifunguliwi. Kwa nini? Kutokana na vikwazo ama vigezo, wanaona ya kwamba bado vigezo havijatimia. Lakini kufikia 2024 asilimia 99.99 Open Network inakwenda kutokea kwa sababu kadha. Nitataja sababu mbili ama tatu. Sababu ya kwanza ya uwezekano mkubwa wa Open Network Ni kutokana na kuwa watu tayari wana shauku kubwa ya kufunguliwa Open Network ya Pi Network ili kuona ni namna gani wanaweza kufaidika na uchimbaji ndani wa miaka 5 ambayo umepita. Iwapo Pi Network haitakwenda kufunguliwa 2024 na badala yake ikarushwa mbele tuseme 2025, watu wengi watakwenda kupoteza imani juu ya Pi Network na pengine Pi ikaporomoka hata kwa kile kiwango ambacho kimefikia ndani ya Enclosed Mainnet. Sababu nyingine ya kuwa Pi Network inakwenda kufunguliwa ni kwamba hata wakurugenzi na core team wao wako tayari na wanaona kuna uwezekano mkubwa wa sisi kupata faida pale tunapoifungua Open Network ndani ya 2024, na vinginevyo watakwenda kupata hasara kubwa ndani ya mradi wao. Hivyo asilimia kubwa ya Open Network inakwenda kutokea 2024, na huu ndio mwezi wa mwisho ambao tunakwenda kuingia. Sasa swali linakuja hapa, kwa nini watu milioni 10 peke yake ndio waingie katika Open Network na kuna pioneer zaidi ya milioni 60 ambao wanachimba Pi Network? Swali la pili ni kwa nini wanaoingia katika Open Network ni watu waliokuwa na Pi chini ya 10, less than 10 Pis in their wallet. Kwa nini watu zaidi ya, yaani watu milioni 10 ndio waingie Open Network kisha wawe na Pi chache? Kwa nini imekaa hivyo? Kama tunafuatilia vizuri kipindi chote cha Barter Trade, kipindi cha ambacho tunajitahidi kuikuza thamani ya Pi, tukumbuke maneno ya mkurugenzi Dr. Nicolas Kokkalis aliwahi kuulizwa swali, Pi Network ina thamani gani? What does Pi Network worth? Aliulizwa hili swali, Pi Network itakuwa na thamani gani katika cryptocurrency? Binafsi yake hakwenda moja kwa moja na kusema labda coin moja ya Pi itakuwa sawa na dola labda 100 za Kimarekani ama dola 1000 za Kimarekani ama dola laki za Kimarekani, ila jibu alilosema Pi Network will be worth according to pioneers. Pi Network itakwenda kuwa na thamani kutokana na pioneers wenyewe vile watakavyoipa thamani hiyo Pi Network. Na ndio maana zikaja ambassador mbalimbali za kuipa Pi Network thamani coin. Ikaja hii ambassador ya GCV ambayo ndio bei karibu ya dunia nzima wanataka Pi Network iwe katika GCV ya 314159. Sasa kama sisi ndio wa kuipa thamani Pi Network, ni namna gani tunakwenda kuipa thamani? Sisi tunaenda kuipa thamani Pi Network baada ya kuichagulia bei moja, kisha tukaifanyia barter trade, kisha tukishafanikiwa katika blockchain ya Pi Network na ikawa ndani ya thamani moja ambayo si ya kupanda wala ya kushuka, tukiingia kwenye Open Network tunatakiwa tufanye sawa na kile kipindi ambacho tulikifanya katika Enclosed Mainnet. Let's say kwamba 2024 mwezi wa 12 Open Network inakwenda kutokea. Halafu ndani ya watu milioni 60 wote wakaruhusiwa kuingia Open Network. Nini kitakwenda kutokea? Kwanza kutaongezeka wimbi kubwa la majambazi, kutaongezeka wezi na matapeli, kisha kutaongezeka greed people, watu wenye tamaa. Tujalie wewe una Pi 100, 500, 1000, kisha Pi moja iwe na thamani ya dola za Kimarekani 314,159. Hii itakwenda kukufanya wewe kutumia Pi zako kwa kiwango kikubwa tena cha fujo, kiasi kwamba unaweza kuondoka na kuingia katika soko la jeusi la pesa, yani black market. Sasa iwapo Pi Network itaingia ndani ya blockchain za black market, Pi itakwenda kuporomoka. Kulilinda hili, inabidi waruhusiwe watu wachache ambao wana Pi chache ili waingie ndani ya Open Network, halafu watapokwenda kutumia Pi zao, kwa sababu wanajua tuna Pi chache, basi ndani ya huu mwaka ama miaka miwili ama miaka mitano tutakwenda kutumia Pi kwa adabu. Hivyo watalinda soko zima la Pi Network. Na hii ndio sababu kubwa ya watu kuingia Open Network wachache, lakini pia wenye Pi coin chache.
Chini ya 10. Lakini maneno haya ni yale ambayo yanazagaa na kusombwa miongoni mwetu katika mitandao ya kijamii. Kikubwa zaidi, tusubiri siku ambayo Open Network inakwenda kutokea. Na jambo la mwisho niseme, Core Team haijawahi kutaja tarehe maalum kwamba Open Network itakuwa tarehe fulani, na wala hawakusema directly kwamba Open Network itakwenda kuwa mwishoni mwa mwaka 2024, ila kutokana na maneno yao ya kwamba tupo karibu sana na Open Network, sisi ndio tunasema inakwenda kutokea 2024 mwezi wa 12, na huo ni uwezekano mkubwa kwa sababu wameonyesha dalili hizo, na wameshindwa kutoa tarehe maalum kwa sababu ya watu kama mimi na wewe kutegemea vitu ambavyo si vya kutegemewa. Wengine wanaacha kazi, wengine wanatupa fedha zao kwa kuzitumia kwa fujo, wakitegemea kupata pesa nyingi ambazo pengine isiwe hivyo wakati wa kuithaminisha hiyo Pi Network. Kwa hivyo kaeni tayari, na niwaambie, osha begi lako, andaa passport yako, kipindi kizuri kinakaribia. Sina ziada ya maneno, na yeyuka nikiweweseka kiwenda wazimu wa bado wakatabahu faqir. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alamsik.